Vingine wewe ndio unavipatia nguvu ndani ya maisha yako, kwa sababu umevibeba na uzito, unataka upigane wewe. Na vita vingine ukivipa nafasi vikuzidi, vitakuzidi kweli. Na ukielewa kwamba ni vizito huviwezi wewe, viachie mwenye aliruhusu vikufikie. Unajua shida ni kwamba kuna wakati mwanadamu anahisi kwamba nimepambana kweli ndio maana nimeshinda. Hapana, umeshinda maana Mungu yuko ndani yako, ndio anakufanya ushinde. Ndio maana hata mbele ya vita ambayo hauwezi wewe, mwachie nani? Mwachie Mungu. Na ukitaka jua mtu ambaye anakaribia kuisha, ni wale wote wanaokuzunguka wanakupiga vita wakati wana nguvu zaidi yako, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu wa wenye kiburi. Haleluya. Ukitaka ujue kwamba utashindwa na utamalizika vibaya, ni wakati unajipiga kifua kwamba nitamkomesha. Ukijipiga kifua utamkomesha mtu, angalia vizuri usikome wewe. Ukijipiga kifua kwamba utamkomesha mtu, hakika nakwambia utakoma wewe, kwa sababu wakati unajipiga kifua unajiamini mia mia kwamba unaweza, lakini unasahau kwamba yuko anayeweza zaidi yako na ni mtetezi wa wanyonge. Kwa hiyo usionee mtu, maana kuna hiki ambacho namshinda. Maana wakati wewe unamshindia kitu, yupo Mungu ambaye anakushinda vingi, ambaye anamtetea. Haleluya, haleluya. Ndio maana vita si vyako. Vita vingine vikiwa vingi, usiambie watu. Ingia ndani kwako, piga magoti chini. Mwambie Bwana sipigane mwenyewe na kuachia kazi. Mwambie Bwana sishindane mwenyewe na kuachia kazi. Mwambie Bwana sipigane mwenyewe na kuachia nini? Kazi. Ndio maana hata watu wainuke wakwambie Maroi vita moja hautaiweza, waambie nyamanzeni kimya. Sitaiweza, lakini yupo aliye na nguvu zaidi yangu, atanipa ushindi tu. Hata kama mimi ni mdogo kama Daudi, pamoja na Mungu wangu nitafanya nini? Nitashinda. Unajua watu wengine wanachekesha sana. Wakristo wakipitia shida, majaribu, wanakaa pale watazamaji. Ukipigwa wanapiga mikono, lakini kuanzia sasa hivi hiyo mikono wanayopiga kukuchekelea, watakupigia mikono toka moyoni kwamba hakuna mpambanaji kama wewe, kwamba hakuna jasiri kama wewe, kwamba hakuna mtu mwenye nguvu kama wewe. Na kwa nini wanatucheka tukiwa ndani ya vita? Watajuaje tuna Mungu kama tupitie vita? Haleluya. Watajuaje nguvu zilizomo ndani yetu bila vita? Kwa hiyo Mungu huinua vita ili ajitangaze mwenyewe. Mungu huinua vita ili ajitangaze mwenyewe kupitia sisi. Ndio maana Wakristo hatunaga methods za kupigana. Tunashitukaka tu tumeshinda, hatujui tulishindaje. Maana tuko tu pale kama kitu fulani kinapelekwa. Yaani Mungu anakupeleka yeye pekee, unajua imekuwa kuwaje? Mbona ushindi sijui umenifi. Haiko wewe, ni Mungu anayekaa ndani yako ndo anasababisha ushindi juu yako. Ndio maana usiumize kichwa, usipanic sana mbele ya probleme, relax. Elewa mbingu zinashuhudia na mbingu zitatengeneza mlango wa ushindi. Kwa hiyo hauna sababu yeyote ya kuogopa nini? Vita. Kwanza ukitaka ujue maisha ya Mkristo mwenye anakaribia kufa kiroho, ni wakati vita vimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ambaye vita vimeisha anakaribia kufa kiroho. Jichunguze, uko salama? Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama ule mwambie Mungu uko na mimi ama haupo. Yawezekana umeachwa tayari. Watakujuaje kama Mungu wako hajawakaba? Watakujuaje kama Mungu wako hajawafilisi? Watakujuaje kama Mungu wako hajawatandika? Ndio maana anawaruhusu wakuguse ili awatandike wasikuzoe yake tena. Haleluya. Ndio maana ukiona maishani mwako na adui umefanya naye miaka, mwambie Mungu huyu adui mubadilishe. Mubadilishe. Lazima ukutane na maadui wapya ili ujielewe uko naendeleaje kiroho. Haleluya. Sio amalizike, lakini wewe unakutana na wapya. Kama 2015 ulipigana na adui fulani, mwaka unaofuata Mungu abadilishe mwingine. Haleluya. Na wote vile wanajipanga, kila mtu anapata ya kwake. Ndio maana nasema kama kila siku mimi, kila siku mimi. Ndio. Mtu wenye matunda utapigwa nini? Maua ikiwa haipo tena, matunda ikiwa haipo tena hauguswi. Nani ananielewa?